Baba, ujue wewe ni kama mwanangu tu ujue. Halafu wanangu mimi mnanionea tu. Nifanyeni hivi, mngekuwa mmeniteka mmenileta hapa, mngenifanyia mpango hata wa kula basi. Ningekuwa nakula mngeniteka mwaka mzima, lakini nakula. Halafu na kiu ya maji sana hapa. Hebu nisaidie maji haya.
Mzee.
Maji basi kidogo ninywe.
Mzee. We mzee. Hebu sikiza nikwambie. Tena elewa kwa makini haya nitakayosema, sio? Nimepewa maagizo makubwa kuhusu wewe mzee. Sawa? Tena ukizidi kuzungumza nitafanya kitu kikubwa sana wewe mzee. Sikiliza, maagizo nimepewa na mkuu wangu, nisikupe chochote. Ushanifahamu? Kwanza maji na mwaga. Tena sikiza nikwambie. Nimepewa maagizo mpaka utakapomtaja Ansi yuko wapi na sehemu gani anapoishi. Si umeelewa mzee?
Lakini mimi mnanionea tu, simfahamu Ansi alipo.
Sikiliza mzee, na ukizidi kuzungumza nitapasua kichwa chako huko. Sawa? Kaa kimya. Kaa kimya. Kimya. Acha kusema sema.
Nani huyo gizani anatembea kimya kimya, macho juu ya mawindo. Mimi ndiye, mimi ndiye. Usiku umeshuka, taa zimeshalala, natembea kivulini, moyo wangu hala, nafanya hesabu, napima kila sauti, baridi kwa ngozi, moto kwenye damu zangu uti, na wajua wanafiki kwa salamu.
Haya babu, wewe vipi? Ndio umekuja kukagua hii nyumba vizuri ili upate kuiuza kwa amani, si ndio?
Unamaanisha nini?
Kwamba huelewi ninachoongelea au? Au ndio umekuja kunimalizia na mimi tena?
Mbona sikuelewi dada yangu? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Nimeona kwenye simu sikupata. Kweli najua unanichukia sana na hutaki hata kuwasiliana na mimi. Lakini nimekuja ili nikuone na nijue hali yako unaendeleaje.
Aha, umekuja kuniona ili upate kutuma majambazi wako vizuri waje waniue na mimi, si ndio eh? Jambazi mkubwa wewe. Nikwambie kitu Ansi, nakuchukia sana. Na nimeshapata habari zako nyingi sana za kiovu. Kumbe wewe ni mshenzi kiasi hicho eh? Yaani nilijua tu kwamba wewe ni muuaji wa bibi na matukio yako mengine ya ajabu ajabu, lakini kumbe wewe ni tapeli. Yaani unamdhulumu Mkinga. Fanya mrudishie mzigo wake, amekasirika na mtapelekana pabaya.
Kama ulikutana na Mkinga akakwambia hivyo vitu, basi kakudanganya. Na sipo hivyo kama unavyofikiria. Mimi sio jambazi kaka yako. Mimi sio jambazi. Ila huyo Mkinga ndiye jambazi.
Mimi ndo nadanganywa? Hebu acha mambo yako ya kijinga wewe. Wewe ndio jambazi, wewe ndio umedhulumu watu. Nikwambie kitu. Fanya mpango urudisha vitu vya watu. Mimi sitokusamehe. Kwa wakati huu nakuacha, sitosema chochote kuhusu wewe. Sitosema nimekuona popote pale. Rudisha vitu vya watu. Acha mambo ya kijinga. Imetosha Ansi. Mbona unapenda mambo ya ajabu wewe? Kudhulumu watu itakusaidia nini kwa maisha yako? Umefanya mauaji ya bibi. Haitoshi unadhulumu watu. Wakikuua wewe ni jambazi. Na marufuku hiyo mwanzo na mwisho kuja hapa. Nisikuone tena. Sitaki kukuona kabisa. Endelea na biashara zako unazofanya haramu. Endelea huko, sio hapa. Marufuku leo mwanzo mwisho. Usikanyage hapa. Nadhani umenielewa.
The hunter, the hunter, the hunter.
Mkuu. Mkuu.
Ndio.
Unajua kuna kitu nimekifikiria kwa umakini zaidi. Unajua Ansi kuna rafiki moja anaitwa West. Huyu West huyu nimemfuatilia kwa umakini zaidi kabisa yani. Nimejua mpaka wapi anapoishi. Endapo tukimkamata West na tukimjaza kati, sawa, na tukimjaza ujinga kama tulivyomjaza dada yake Ansi, anaweza kutusaidia mkuu.
Au unaonaje mkuu?
Da. Dongwala, katika siku ambazo umeongea point ni leo, na ndio maana niliamua kukufanya uwe mtu wangu wa karibu. Tena kama ikiwezekana, nilikuwa nataka endapo utafanikiwa kukutana na Ans, nataka ukamchokonoe kidogo.
Kivipi mkuu?
Dongwala, unajua cha kufanya?
Sawa mkuu, kama ulivyoagiza.
Samahani mkuu, na utanisamehe sana kama nitakuwa nakosea, kwa kuwa mara nyingi sana mimi kijana mkosefu kwako. Lakini mkuu, yote ni kuhusu mzee. Huyo mzee tumemteka ndani ni muda mrefu sana, siku kama ya 4, wala hatujampa chakula wala maji, na kila tunapomhoji hatupi majibu sahihi tunayotaka. Jibu lake kubwa Hansi katoka hivi na vile. Kwa hiyo naomba kiongozi, kama inawezekana, huyu ni binadamu, ana haki zake, hebu tumpatie chakula wala atapata nguvu, huenda akapata hata nguvu ya kutuambia yale ambayo tunayohitaji. Langu ni hilo kiongozi, utanisamehe sana kama nakosea.
Safi sana. Kumbe sijakosea kuwa na vijana kama nyinyi. Very good. Okay, anyway. Mpatie chakula.
Sawa.
Lakini kumbuka target yetu iwe ni pale pale. Asukumiwe mateso mpaka aseme Ans yuko wapi.
Sawa kiongozi.
The hunter. Yeah. Ni nani? The Hunter. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, macho juu ya lengo, siwezi rudisha bunduki. Ukisikia ukimya, ujue ndio nafika. Natembea kivuli, jina haliandikiki. Wanasepa sana maneno, risasi tupu.
Nyinyi wapuzi sana. Kwa hiyo ndio mnataka kuniua kwa staili hiyo, si ndio?
Hapana. Bosi kanituma nije kuenjoy tu.
Huu ni upumbavu, ujinga. Na nitahakikisha wote nawaua nyinyi.
Sikiliza, acha uoga. Unajua kuna kazi ngumu sana. Kwa maana hapa nimekutuma bosi kanituma nije kufanya tizi kidogo, yani nipashe kidogo, mwili kae sawa. Umefahamu eh?
Wajinga nyinyi. Sitomwacha mtu yoyote salama. Lazima mtalipia hiki.
Poa, uwe na siku njema.
Mtawaua.
Ni huyo gizani, anatembea kimya kimya, macho juu ya mawindo. Mimi ndiye, mimi ndiye. Usiku umeshuka, taa zimeshalala, natembea kivulini, moyo wangu hala, nafanya hesabu, napima kila sauti, baridi kwa ngozi, moto kwenye damu zangu uti, na wajua wanafiki kwa salamu zao fupi, wale wanaotabasamu mioyo imejaa.
Kwani nyinyi wakina nani? Kwanza adabu hamna, mmeingia ndani kwangu na viatu, hamnisalimii, mmebaki kunikodolea mijicho. Nyewe wakina nani?
Usiwe na shaka bi mkubwa. Sisi ni maaskari.
Askari? Mwanangu nilimwambia mimi usiende kwa South Africa kwenye biashara yako. Haya, imekuwaje tena?
Hapana, usijali. Tumekuja kwa nia njema tu, sawa. Hata hivyo mwanao yupo kwenye matatizo.
Amekufa?
Hapana, lakini mwanao kidogo ametoweka. Mpaka tumekuja hapa ni kwa ajili ya kumfuatilia mwanao ili aweze kupatikana, awe salama. Nadhani utakuwa umenielewa. Na hata hivyo, ili kuweza kukuweka katika mazingira salama, tulikuwa tunahitaji simu yako ili tuwe nayo, watu wabaya wasiendelee kukufuatilia au kuifuatilia ili uingie kwenye matatizo.
Simu yangu mimi, simu yangu ndio kila kitu baba. Simu yangu mimi ndio kila kitu. Riziki yangu mimi inapitia kwenye simu nitakapokupa wewe. Alafu
Usijali, pindi tutakapokuwa nayo simu mambo mengine yataendelea kwako vizuri tu. Na kwa kukuhakikishia hilo, tumekuja na huyu binti atakaa na wewe kwa ajili ya kukufanyia uangalizi mzuri ili uendelee kuwa maeneo salama. Wewe usijali. Dongwala,
Mkuu.
nafikiri tumemaliza bi mkubwa, sisi tunaenda. Amy, you stay here.
Yeah. Ni nani? The Hunter. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, macho juu ya lengo, siwezi rudisha bunduki. Ukisikia ukimya, ujue ndio nafika. Natembea kivuli, jina haliandikiki. Wanasepa sana maneno, risasi tupu. Mimi nipo kazi, napiga kichwa chako chungu. Niache niwinde, jizingizi, usinigeuze shamba. Jeji ni pori, mimi nimebeba makamba. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikulock huwezi kutoka, the hunter. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye giza unajua imeisha. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikulock huwezi kutoka, the hunter. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye giza unajua imeisha. Niko radar na wacheki wote walio fake, tabasamu mbele nyuma wanaweka blade. Mimi sina haste, navuta pumzi na panga, kabla hujapumua tayari nimekushika anga. Siko solo, nashika roho za hofu, jasho mgongoni, unasikia mapigo ya moyo, kila kona naijua kama mistari yangu. Ukisikika na majina ujue nimekuandama. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikulock huwezi kutoka, the hunter. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye
Mmefuata nini? Na mmekujuaje hapa nyumbani kwangu? Narudia tena, mmefuata nini hapa na nani kawaelekeza nyumbani kwangu?
West, tulia. Doze doze. Hatujaja kwa ubaya, tumekuja kwa amani kabisa. Okay. Natumai wewe ni rafiki mkubwa wa Ans. Hivyo basi nilikuwa nafahamu kuna jambo utanisaidia.
Jambo gani?
Kuna kitu nataka tukifanye. Natumai kupitia wewe kitafanikiwa. Sikia nikwambie, nataka tufanye biashara. Me and you. Na hii biashara hatutoifanya bure, nitakupatia pesa. Lakini kingine zaidi, nilikuwa nahitaji unisaidie kumpata Ans.
Ufanye kazi na mimi?
Yeah.
Kazi ipi? Na tangu lini tukafanya kazi mimi na wewe?
West, nimeshakwambia before, kazi yangu hautoifanya bure, nitakupatia pesa. Shida iko wapi? Sikuwahi kufanya biashara na wewe, ila kwa raundi hii iwe isiwe, ni lazima tutafanya. Okay, subiri nimpigie mama yako.
Mama tena kafuata nini hapa? Oya. Oya, acha masiala na mama yangu. Acha masiala na mama yangu, please. Please, naomba achana na familia yangu. Mumhusishe mama yangu, please.
Jamani, mtoto ana roho nzuri huyu. Hey,